Jitahidi sana, jitahidi sana, popote unapokuwa, zingatia kile kitu Mungu ameweka kwako. Usijikatie tamaa, lakini pia usikatie tamaa Mungu ameweka ndani yako. Hicho kitu ni kikubwa sana na kina uwezo wa kukua zaidi ya vile ambavyo unakizania. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapomalizia, andika mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Biblia inamtafsiri Roho Mtakatifu kama ni msaidizi kwetu sisi ambaye atatuonyesha hata mambo yaliyoko mbeleni ambayo bado hatujayafikia. Kwa hiyo kwenye kipawa ulicho nacho, kwenye kitu ulicho nacho, kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yohana ile sura ya 14 na ule mstari wa 6. Sasa nitakupa shuhuda ya mtu mwingine kwenye hichi kitu, usisome mtumishi wa Mungu. Nitakupa andika kwanza hichi kitu tena. Pointi ya pili, andika neno la Mungu. Andika neno la Mungu. Sasa kwenye neno la Mungu ndio kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Lakini hiyo pointi ya Roho Mtakatifu ni Yohana 16 mstari wa kwanza hadi wa 9. Neno la Mungu. Sasa kwenye hii pointi ya pili ya neno la Mungu nitakupa pia ushuhuda huu. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja nilimsikia pia katika kupita pita kwenye mitandao ya kijamii, akawa anashuhudia, anasema kwamba kuna wakati aliitwa mahali na mtu fulani. Alipoitwa mahali pale, anasema kwamba akaambiwa na yule mtu aliyemwita kwamba tumeiona huduma yako ulionayo, tumeona kipawa ulicho nacho, kipawa chako ni kizuri sana na ni kikubwa sana, kinahudumia watu wengi sana, lakini tunatamani tukupe bonus. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatamani tukupe bonus ya kuhudumu redio zote za hapa mjini, kutangaza neno la Mungu katika redio zote za hapa mjini, lakini kwa sharti moja tu, utakapokuwa unahudumu kwenye hizo redio usilitaje sana jina la Yesu. Yaani jina la Yesu liweke ni kitu cha ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Liweke kuwa ni kitu cha ziada. Sasa yule pasta anasema kwamba alipokuwepo pale hakuwa peke yake, alikuwa yuko na mke wake, lakini waliposikia lile wazo hawakukubaliana nao. Kwa nini hawakukubaliana nao? Ni kwa sababu huduma yoyote ile unayojua, kipawa chochote kile unachokijua, bila Yesu kimekufa, na bila Yesu sio chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana wakagoma ile zawadi ya yule mtu, wakagoma, wakaikataa, wakasemaje ya kwamba hatuwezi tukafanya kitu kama hicho. Natamani nikwambie na wewe, kuna mahali unaweza ukaitwa na kuna sehemu unaweza ukaenda, lakini makusudio ya hiyo sehemu utakayoenda isiwe ni kusudi la Mungu. Litambue alafu liweke akilini. Nilipokuwa Iringa siku moja, niliitwa na jamaa wangu mmoja ambaye ninamwamini sana, na yule jamaa niliamini ya kwamba hakika anatumika na nguvu za Mungu. Na siku ile aliponiita, aliniita sehemu nzuri sana, na hiyo sehemu aliponiita tulikaa, akaninunulia chakula kizuri, na ile sehemu sijawahi kuingia tangu nizaliwe, ikawa ni mara yangu ya kwanza kuingia. Akaniambia, akaanza kunipa dondoo za huduma alionayo, lakini miongoni mwa statement ambazo aliziongea akaniambia kwamba nyinyi mnazunguka sana, mnaenda hadi kwenye mikutano mnakosa hata nauli za kurudia, lakini sisi wenzenu hii sehemu tuliopo, yani hatukosi hela hizo, yani hela ni kitu cha kawaida sana. Na akaniambiaje? Akaniambia kwamba wewe kitu ulicho nacho ni kizuri, ni kikubwa, ukiingia huku tuliko utafaidika sana, utakuwa zaidi ya ulipo hapo. Na akaniambia sisi kabla tuenda kwa huduma, kwanza tunakaa, huyo mtu aliyetupigia simu Kutukaribisha kufanya huduma kwake, tunaongea naye kwanza kabla tujaenda, ni lazima tutumie hela ambayo tunahitaji, alafu hizo hela zinagawanywa kwa akaunti ya kila mmoja wetu. Akaniambiaje? Akaniambia, kwa hiyo na wewe rafiki yangu unaweza ukaja kwetu tuliko, unaweza ukaja huku tuliko sisi. Niliyatafakari, niliyafikiria yale mambo aliyoniambia, alafu nikagundua ndani yake hayana kiini cha Kristo ndani. Usiku wake niliota ndoto ya kwamba nimekaa kwenye chumba ninachoishi Iringa, alafu ndani kwenye meza ninayosomea kuna pesa ziko pale, alafu zile pesa zikachukuliwa. Yeye amekaa kwenye kiti, alafu mimi nimepiga magoti, alafu zile pesa zilizoko pale mezani zikatolewa. Zilipotolewa sikujua nini kimefanyika, nikaona ndani mlango unafunguka, alafu kuna wanawake wanaingia, alafu wale wanawake wanaonekana kuwa ni vibaraka chini ya ile madhabahu ya yule mtu. Ndipo nikagundua ya kwamba kitu nilichoota usiku na haya ninayoyasikia ni vitu ambavyo vina